Alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin alladhi khutiba fi al-Quran biqawli al-haqq subhanahu wa ta'ala wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi 'alayka 'azima. Baada kumshukuru al-Haqq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wapenzi watazamaji, karibuni sana katika silsila yetu hii mpya kwa jina la Wasomi wa Kike katika tarikhi ya Kiislamu. Al-Haqq subhanahu wa ta'ala, aya ya kwanza ambayo kwamba ameiteremsha katika Al-Qur'an Al-Karim ilikuwa ni Iqra, ikiamrisha watu kusoma. Na katika Al-Qur'an Al-Karim zimekuja aya 779 ama limetajwa neno elimu pamoja na mushtakati zake katika mara 779 katika aya 860. Idadi hii kubwa inajulisha utukufu wa elimu. Aya 860 zinazungumzia ilmu, ambapo aya zinazozungumzia ibada ni 110 peke yake. Na Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim utaona akiwasifu manabii wake, anawasifu kwa sifa ya elimu. Nabii wa kwanza kabisa Sayyiduna Adam alayhi salam, baba yetu Adam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfundisha Nabii Adam majina yote. Kwa hivyo allama, kamfundisha, ilmu inazungumziwa hapa. Tukija katika nabii wa mwisho ambaye kwamba ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkhutubu akimwambia wa'allamaka ma lam takun ta'lam, akakuelimisha kile ambacho kwamba ulikuwa hukijui. Kwa hivyo kazungumziwa vile vile elimu. Akizungumziwa Sayyiduna Daud na mwanawe Sayyiduna Suleiman, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fafahamnaha Suleiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Asema Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala tukamfahamisha Suleiman, lakini wote wawili kizungumziwa yeye Sayyidina Suleiman na babake Sayyidina Daud, wa kullan ataina hukman wa ilma, na wote tukawapa hukma ama uongozi, kwa sababu wote walikuwa ni wafalme, wa ilma, na vile vile tukawapa elimu. Kwa hivyo elimu imetajwa hapa. Lakini vile vile kizungumziwa Sayyiduna Musa na Sayyiduna Yusuf, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huku anatuambia falamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma, na kwingine falamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Kiufupi ni kuwa katika aya hizi na zinginezo akizungumziwa mitume hawa na wengineo, tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu kwa sifa ya elimu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia alulamau warathatul anbiya, maulama ndio warithi wa manabii. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, hakika manabii hawakurithisha dinari na dirham, kwa sababu urathi tuliozoea sisi ni urathi wa mali, urathi wa pesa. Kwa hivyo manabii hawakurithisha dinari wala dirham. Taib, nini walichokirithisha na manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Walakinnahum warathu alilm, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika wao manabii wamerithisha elimu. Kwa hivyo mirathi ya manabii wa Mwenyezi Mungu ni elimu. Na kama tunavyojua katika mirathi ya kawaida ya mali ni kuwa watoto wote wanarithi, sawa ni wawe ni wa kiume ama wawe ni wa kike. Na vile vile katika mirathi ya mitume ambayo kwamba ni elimu, vile vile wanarithi pande zote, sawa ni upande wa kiume ama ni upande wa kike. Kutokamana na mukaddima kama huu, tutakuja kuona namna gani kumepatikana katika tarikhi ya Kiislamu wasomi wengi wa kike ambao kwamba walitambulika katika fani mbalimbali na katika elimu tofauti tofauti, na wakawa ni maraja, ni wenye kutegemewa katika elimu kama hizo, na wakaweka tarehe kubwa. Tunazungumzia haya katika zama ambazo kwamba kumekithiri madai ya kuwa Uislamu umembana mwanamke katika swala la elimu.
Uislamu haukumruhusu mwanamke kusoma ama hukumsomesha mwanamke. Katika kipindi ambacho kwamba zimetoka sauti nyingi wanaojiita feminism ama watu wa kutetea haki za wanawake na kutafuta equality na mengine mengi, wakitaka kuubandikia Uislamu tuhma ya kuwa umekuwa na mapungufu upande wa mwanamke. Utakuja kuona katika tarikhi hii namna gani walikuwepo maulama wa kike na kwa idadi iliyokuwa kubwa. Ina maana ikiwa kuna mapungufu katika zama zetu, basi ni kutoka kwetu sisi wenyewe, sio kutoka kwa Uislamu. Ile fikra ya kumchukulia mwanamke fikra ambayo kwamba inatiwa katika media siku hizi ya, watu wako katika dini ya media yao. Zamani walikuwa wakisema annasu ala dini mulukihim, watu wako katika dini za wafalme wao. Kwa hivyo wanachofuata mfalme na wao watakifuata. Lakini siku hizi annasu ala dini i'lamihim, watu wako katika dini ya media yao. Kile wanachokiona katika media ndio picha wanayoichukua. Kwa hivyo mwanamke anayeonyeshwa katika media, hasa ukirudi katika tarikhi, ni mwanamke ambaye kwamba pengine ima ni kijakazi cha cheza nusu uchi mbele ya mabwana wake, ima ni mke wa sultani wa kiongozi ambaye kwamba amechangia katika kufeli na kushindwa hukumu ya mume wake, ima ni kiumbe ambacho kwamba kinachangia katika kuangusha dola. Yani picha zinazotolewa mara nyingi zinakuwa ni picha mbaya katika upande wa jenda hii ya pili ya kike. Kwa hivyo hii sio ile picha ya hakika. Picha ya hakika ni kama tutakavyokuja kuieleza kwa kupitia dalili na kwa kupitia yaliyoelezwa na maulama katika vitabu. Kumetungwa vitabu mbalimbali vikieleza wasomi wa kike na kazi zao. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani peke yake katika kitabu Al-Isaba ametaja wanawake wasomi wasiopungua 1500. Tukirudi kwa Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani huyo huyo katika Takrib ametaja wanazuoni wa kike katika ilmu ya hadithi peke yake wasiopungua 800. Ukienda katika Ad-Daw al-Lami' utapata wametajwa wasiopungua 1000. Bali kuna baadhi ya maulama wamehusisha vitabu vizima vyenye kuzungumzia wasomi wa kike. Nitawataja wawili peke yake. Mmoja ni Umar Ridha Kahala, akatunga Mu'jamu Asma'i Nisa ama Mu'jamu A'lami Nisa, akitaja maulama wa kike waliofika daraja ya juu kabisa katika elimu. Wa pili ni Dr. Muhammad Akram An-Nadawi au An-Nadwi katika kitabu chake Al-Wafa bi Asma'i Nisa, Al-Wafa bi Asma'i Nisa. Na hakujatungwa kitabu ambacho kwamba ni kipana kinachoeleza kwa wingi wasomi wa kike na kazi zao kama hichi Al-Wafa. Kazi kubwa ameifanya Dr. Muhammad Akram An-Nadawi, akatunga kitabu kilichokusanya mijeledi 43, volumes 43 zinazungumzia wanawake wasomi katika tarikhi ya Kiislamu, kuonesha kuwa idadi ilikuwa ni kubwa sana. Leo maulama wakizungumzia wanawake waliojihusisha na ilmu ya hadithi, anakuambia hawapungui wanawake 10,000. Leo sisi tunajua kuna kitabu kinachojulikana Sahihi al-Imam Bukhari, Sahihi Imam Muslim. Ukienda katika vitabu mbalimbali vya hadithi utapata kuna zile chain sanad ambazo kwamba ni za wapokezi wa zile hadithi. Nenda katika vitabu vya hadithi utapata kuna majina ya kike mule ndani. Al-Imam Suyuti akizungumzia mashekhe zake, ili ujue hata hawa maulama wa kiume wakubwa tunaowajua pia wamepikwa na maulama wa kike, ama kuna mchango mkubwa kutoka kwa maulama wa kike. Al-Imam Suyuti akitaja mashekhe zake, akitaja upande wa kike ama upande wa wanawake, anataja maulama 42 mashekhe zake wa kike. Ukienda kwa Al-Imam Sam'ani anataja maulama 69 waliomfundisha yeye wa kike 69. Ukienda kwa Al-Imam Ibn Asakir anataja mashekhe 80 Waliomfundisha yeye wa kike, usizungumzie wa kiume, wa kike. Utashangaa zaidi ukija ukimwona Ibn Najjar alikuwa na mashekhe wa kike 400. Sasa ikiwa mwanachuoni mmoja aweza kuwa na wasomi 400 wa kike ambao kwamba wamemsomesha, hii inatosha kutupa picha kuwa ni idadi kubwa iliyoje iliyokuwa ya wasomi wa kike katika kipindi kama kile. Kwa hivyo ikiwa imepungua katika zama zetu, ni mapungufu yetu sisi, wala tusiutuhumu Uislamu. Kwa hivyo idadi kubwa ambayo kwamba ilikuwepo na imesomesha maulama wakubwa wakubwa na ikatoa wasomi ambao kwamba unapata mwanamke lakini anashinda wanaume 10 katika elimu. Ndipo pale maulama akatuambia kuna tofauti kati ya dhukura na rujula. Yo, mtu akiona anaweza kuoa na akazalisha, anaona yeye ashakuwa rajul. La, hiyo ni alama ya kuonyesha wewe ni dhakar, ni mwanamume. Lakini rujula, kuwa ni jana dume, anaweza kuwa hata jinsia ya kike kufika daraja kama hiyo. Wangapi katika wanawake ambao kwamba wamefanya makubwa katika tarikhi, kama tutakavyokuja kuona katika silsila kama hii, kazi ambazo kwamba wanaume wenyewe hawajazifanya. Leo sisi tunajua baada ya Al-Qur'an Al-Karim, kitabu kilichokuwa sahihi zaidi ni sahihi ya Al-Imam Al-Bukhari. Je, unajua ndugu yangu kuwa nuskha ambayo kwamba ndio sahihi zaidi katika nusakha za sahihi ya Al-Imam Al-Bukhari ni nuskha iliyopokewa na mwanamke Karima Al-Marwazia? Wengi wetu hawalijui hilo. Je, unajua ndugu yangu kuwa mtu wa kwanza kuanzisha university alikuwa ni mwanamke Fatima Al-Baunia katika pande za Morocco, Jamiat ama University ya Al-Qarawin. Je, unajua ndugu yangu kuwa taasisi kuu ya elimu ya falaki ulimwenguni, elimu inayojulikana kama astronomy, imemkirimu mmoja katika maulama wakubwa Fatima Al-Madrijia, ambaye kwamba alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika falaki na alikuwa na mchango mkubwa katika michoro ya kuonesha namna ya kushikwa jua na kushikwa mwezi na mengineo, kama tutakavyokuja kuona huko mbele tukija tukimzungumzia, na mengine mingi ambayo kwamba utaona waasisi wake walikuwa ni wanawake. Hii tukisema haya tunamaanisha kuwa mwanamke hakubaki kuwa ni mwanachuoni katika ilmu ya hadithi peke yake, hakubaki kuwa ni mwanachuoni katika ilmu ya fiqh peke yake, bali alikuwa ni mwanachuoni katika fani mbalimbali. Utashangaa nikikwambia hospitali ya kwanza katika tarikhi ya Kiislamu ni hospitali iliyoanzishwa na mwanamke Rufaida al-Aslamia, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na Mtume mwenyewe alikuwa akiashiria masahaba zake waliopatwa na majeraha wapelekwe kwake. Kwa lugha sasa unaweza kusema surgeon, mpasuaji, daktari wa hali ya juu, Sayyidatuna Rufaida radhiallahu anha. Hata Saad ibn Muadh katika masahaba kubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopatwa na jeraha, Mtume alisema mpelekeni katika tenti ya Rufaida. Kwa hivyo tuna wanawake waliobobea katika ilmu ya hadithi, tuna wanawake waliobobea katika ilmu ya fiqhi, tuna wanawake waliobobea katika ilmu ya sera, tuna wanawake waliobobea katika ilmu ya falaki, astronomy, tuna wanawake waliobobea katika ilmu ya tiba. Tukizungumzia tiba kama medicine, tunazungumzia kwa nyanja zake zote, sawa iwe ni tiba ya macho, sawa iwe ni tiba ya upasuaji, bali hata kiupande wa wale ambao kwamba hujulikana kama gyno, wanaohusika na masala ya uzazi na kizazi. Yote hayo wapo maulama wa kike wengi katika tarikhi ya Kiislamu ambao kwamba wamejihusisha na swala kama hilo, bali katika ilmu zingine mbalimbali kama tutakavyokuja kuona katika hisabu na katika fani mbalimbali tutakuja kuona kuna wanawake ambao kwamba walijihusisha na ilmu kama hizi na wakafika kiwango cha juu cha kutajwa mpaka katika tarehe. Na kusikitisha ni kuwa mara nyingi kukizungumziwa tarehe ya Kiislamu na wasomi waliochangia pakubwa mpaka leo kupatikana hii hadhara na teknolojia ambayo kwamba tuko ndani yake, utaona naam, kuna tajwa Al-Khawarizmi, utaona kuna tajwa Ar-Razi, utaona kuna tajwa Ibn Sina. Majina yote utaona ni ya kiume, lakini hakuna majina ya kike ambayo kwamba yanatajwa, pamoja na kuwa yapo, hata kama itakuwa ni machache, hayafikii idadi na kiwango cha majina ya kiume, lakini yapo majina ambayo kwamba ni ya kike yaliokuwa na mchango mkubwa katika ilmu mbalimbali, katika fani mbalimbali, katika swala la ilmu katika huu ulimwengu. Kwa hivyo Na silsila kama hii kwa malengo kadhaa. Lengo la kwanza ni kubatilisha shubha ya wale ambao kwamba wanajaribu kuchafua picha ya Uislamu kwa kusema Uislamu umembagua mwanamke, Uislamu umemweka mbali mwanamke na elimu, hautaki mwanamke asome. Tumekuja na silsila kama hii kuwapa himma dada zetu na banati zetu na mama zetu katika swala la kusoma. Kwa hakika ni wachache ambao kwamba wanakuwa na himma ya kujiendeleza katika ilmu katika jamii ya kike. Kwa hivyo namna gani tutazirudisha zile himma, namna gani tutawapa morali na wao wajikuze katika elimu na wajiendeleze katika elimu. Ndio maana tumekuja na silsila kama hii. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika silsila kama hii tuweze kuifikisha kwa namna ambayo kwamba itamridhisha yeye na kumridhisha mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Tuone mchango mkubwa ambao kwamba umeufanya wanawake katika swala la elimu. Tutaona namna gani kuna mamama ambao kwamba mtu alikuwa ni single parent, mzazi amefariki wa kiume, lakini mama yule ndo aliyemlea yule mtoto mpaka kumfikisha kuwa ni mwanachuoni. Utakuja kuona wapo wengi katika maulama watoto wao wa kike ni wasomi, lakini hatujui. Siku zote tunamsikia Imam Malik, lakini ushawahi kumsikia Fatima binti Malik ambaye kwamba ni mwanachuoni mkubwa katika ilmu ya fiqh na zinginezo? Siku zote tunamsikia katika madhehebu al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Alauddin al-Kasani, lakini ushawahi kumsikia mke wake Fatima Samarkandia ambaye kwamba alikuwa ni mwanachuoni kuliko mume wake? Siku zote tunasikia baba, lakini hatutajui binti yake ama hatumjui binti yake ambaye kwamba alikuwa ni mwanachuoni. Tunasikia mume, hatujui mke wake ambaye kwamba alikuwa ni mwanachuoni. Tunasikia ndugu, hatujui ukhti yake ambaye kwamba alikuwa mwanachuoni. Tutakuja kuona mifano mingi katika silsila kama hii. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiki, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.